Zoezi la kuhamisha tembo wapatao 500 waliovamia maeneo hayo ya wilaya ya Karagwe, Kyerwa na Misenyi yapata miaka 18 iliyopita.
Lengo hasa la kuja katika eneo hili walikuwa katika utaratibu wao wa kiasili wa kuhama kutoka wilaya ya Burigi-Chato kwenda hifadhi na kutoka hifadhi ya Burigi-Chato kwenda hifadhi za Ibanda Kyerwa na Rumanyika Karagwe. Lakini katika maeneo yale ya wilaya ya Kyerwa baadhi ya vijiji vilifunga yale mapito. Baada ya yale mapito kufungwa, tembo wakakutana na eneo ambalo lilikuwa na wapa mahitaji yote wanayostahili.
Tembo hao walianza kuingia katika vijiji na mashamba baada ya eneo waliokuwa wamevamia kuanza kutumika.
Baadaye miaka ya hivi karibuni, kuanzia mwaka 2021 kwenda mbele, maeneo haya yalikuwa yanamilikiwa na Kagera Sugar na wakafanya upanuzi mkubwa wa mashamba yao. Upanuzi huo ulipunguza eneo la wale tembo kuishi.
Wananchi wa vijiji hivyo wanasema wameathiriwa na tembo hao kwa kiasi kikubwa.
Baadhi ya wananchi wamepoteza maisha, lakini baadhi ya vitongoji kwenye kijiji changu vimeweza kufutika, ambavyo vitongoji hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vilikuwa ni vya wakulima.
Mwaka uliopita peke yake tumepoteza hekta 600 ambazo zimeharibiwa na tembo. Katika miezi miwili tu ya Juni na Julai mwaka huu wameshaharibu hekta 173.
Hatua za kuwahamisha tembo hao zimeanza kufanyika ambapo zoezi hilo litadumu kwa muda wa siku 10.
Ni lazima hawa tembo waondoke ili kupata usalama. Vinginevyo usalama hauwezi kupatikana kama tembo hawa hata hawataondoka.
Na yale maeneo ya vijiji yale ambavyo vimetajwa tajwa hapa kwamba vilikuwa vikisumbuliwa na tembo, na vingine viko Karagwe kule. Karagwe kuna kijiji hawajalima miaka 3 pia. Kote kule tumeweka utaratibu mzuri ambao tembo hatorudi tena.
Asilimia 39 ya tembo hao wapatao 500 ambao ni walowezi katika eneo hilo linaloundwa na wilaya za Kyerwa, Karagwe na Misenyi ni wadogo kwa umri, na utafiti uliofanywa na TANAPA kwa kushirikiana na taasisi ya utafiti ya wanyamapori Tanzania TAWIRI mwaka 2023 walizaliwa katika eneo hilo. Benson Eustace, Azam News, Misenyi, Kagera.